Tegemea kwamba lengo la umri wa miaka 14 liwe kwa rika la wanafunzi na wasio wanafunzi, wote wafikiwe na wapewe hiyo chanjo. Lakini vile vile kumalizia dozi, kwa maana kama leo tunachoma sindano ya kwanza, baada ya miezi 6 sindano ya pili, unakuwa umekamilisha. Nayo tuifuatilie na tuhakikishe wale wote ambao tunawachanja leo wamalizie dozi yao. Lakini watoe wasiwasi kwamba kuna watu ambao wanaweza wakaanza kusema wakidhani kwamba hizi chanjo zina tatizo. Hakuna matatizo kwenye chanjo hizi, na wale wote ambao watazipata watakuwa wamesalimika na hiyo saratani. Kwa watoto nishawatahadharisheni, ni muda wa kusoma, sio wa kuwaza mambo mengine. Moja ya sababu tumesema inayoweza kukusababishia kupata hii saratani ni kuanza kufanya mapenzi katika umri mdogo. Ni hatari, ni hatari sana. Chanjo hii itatolewa kwa kuchomwa kwenye sindano kwenye bega la kushoto. Itauma kidogo, lakini ndio dawa, na itatolewa mara mbili kama nilivyosema, na hakikisha unarudi kwa mara nyingine. Lakini wazazi na wataalamu tulioko hapa, pamoja na yote hayo, mtoto anapaswa kukingwa dhidi ya visababishi vingine vya maradhi haya ya saratani na maradhi mengine mengine ambayo yanaweza yakawa yana vinyemeleo. Tuzingatie tahadhari zote ili kuweza kujikinga kikamilifu na saratani hii. Kwa hiyo niseme kwamba ujumbe huu ambao leo tunautoa ufike na kwa watoto ambao hawajafika hapa, na shule zetu zote zifikiwe, na tuchanje kwa wakati, na tuhakikishe vijana wetu wanajikinga na saratani hii. Kwa kusema haya, napenda kusema kwamba nataka sasa kusema nazindua rasmi zoezi hili, na sasa kazi iendelee. Asanteni sana.
Na uzinduzi wa chanjo hii tunakushukuru. Tunaamini kwamba yale maneno ambayo umeyaongea tutayafanyia kazi kama halmashauri kuhakikisha wale walengwa wetu katika ngazi ya jamii ambao wako katika mfumo wa elimu na hata wale ambao hawakubahatika kuingia katika mfumo rasmi wa kielimu kwamba chanjo hiyo wanaweza kuipata. Lakini vile vile tutaendelea kutoa elimu kwa wazazi ili waweze kuondokana na ile imani kwamba labda hii chanjo inaweza kuzuia mambo ya uzazi hapo kwa baadaye. Lakini kwa hali toka tulivyoanza mpaka sasa hivi hali hiyo hatujaisikia, kwa tunaamini hata wazazi au jamii na walezi wamelipokea vizuri na hatujapata changamoto ambayo imeweza labda kuna mzazi amemzuia mtoto mpaka sasa hivi. Kwa tunaamini mapokeo ni mazuri sana katika ngazi ya jamii na tutaendelea kufuatilia, na endapo kutakuwa na tatizo hatutasita kuja katika ofisi yako na kueleza mafanikio na hata changamoto zingine ambazo zitakazoweza kuwa zimejitokeza ili tuweze kuweza kukabiliana nazo kwa pamoja. Kwa baada ya kusema hayo, watoto wetu wapendwa, tunaomba muendelee na zoezi hili na hata wenzenu shuleni ambao utaona kwamba hawajapata hiyo chanjo, basi muweze kuwaelimisha ili waweze kwenda katika vituo vya afya au vinavyotoa huduma waweze kupatiwa hiyo chanjo. Na chanjo hii ni kwa ajili ya usalama wetu sisi kama watoto. Sawa jamani? Kwa hiyo wenzenu wote muwaambie, na elimu hii muendelee kuitoa kwa wenzenu walioko majumbani na hata wale ambao hawajabahatika kuingia katika mfumo wa elimu ya sekondari au shule za msingi.
Haya, hakikisha pia unamaliza ndani ya miezi 6. Haya, kwaherini.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.